Bima Mkononi. Bima Mkononi ni huduma iliyotengenezwa kwa ajili ya wateja wa Tigo na inasambazwa na kampuni inaitwa Milvik Tanzania. Huduma hii imeanza miaka 5 iliyopita. Huduma hii ilitengenezwa kuwapa wateja unafuu wa bei, upatikanaji rahisi na malipo ya haraka. Wengi wenu mnaijua huduma hii kama Tigo Bima. Kama huduma yote yenye mafanikio, tuna maboresho. Tulianza na bima ya maisha ambako mteja alikuwa halipi chochote. Tukaleta huduma ya kulazwa ambayo mteja alikuwa anakatwa kwenye muda wa maongezi. Tukaja na huduma inaitwa Farijika ambayo ni bima ya ajali ambapo mteja alikuwa analipa kwa njia ya Tigo Pesa. Pia tukaboresha huduma ya kulazwa ambayo sasa mteja analipa kwa Tigo Pesa. Farijika. Farijika pia ni huduma katika Bima Mkononi. Bima hii inamlipa fidia mteja pale atakapopata ajali. Ajali hii ikipelekea mteja amefariki, basi mrithi wake atalipwa hadi shilingi milioni 3. Endapo mteja ajali hii imempa ulemavu wa maisha, basi vivyo hivyo atalipwa hadi kiasi cha shilingi milioni 3. Lakini ikatokea mteja huyo ajali imempelekea kulazwa, basi atalipwa shilingi 30,000 kwa kila usiku atakaolazwa. Huduma hii ina vifurushi vya aina tatu. Kifurushi cha kwanza ni cha miezi 2 ambacho ni shilingi 1999. Kifurushi cha pili ni cha miezi 6 ambacho ni cha shilingi 4999, na kifurushi cha tatu ambacho ni cha miezi 12 ambacho ni shilingi 9999. Lakini ukichukua kifurushi hichi cha tatu, basi sisi tutakuongezea mwezi mmoja bure. Hivyo basi utakuwa na miezi 13. Pia tuna huduma inaitwa Hospitali Pesa. Hospitali Pesa ni huduma ambayo inamlipa fidia mteja pale anapolazwa hospitali. Kwa kila siku moja unaolazwa hospitali, Bima Mkononi itakulipa shilingi 40,000. Bima hii ina kikomo cha siku 30 ndani ya mwaka mmoja na ina vifurushi vya aina tatu. Kifurushi cha kwanza ni cha miezi 2 ambako mteja atalipa shilingi 2999. Kifurushi cha pili ni kifurushi cha miezi 6 ambacho mteja atalipa 7999. Kifurushi cha tatu ni cha miezi 12 ambacho mteja atalipa shilingi 15,999. Lakini ukichukua kifurushi cha tatu, basi sisi tutakuongezea wewe mwezi mmoja, hivyo utakuwa na miezi 13. Namna ya kujisajili. Kuna namna tatu za kujisajili na Bima Mkononi. Namna ya kwanza, popote ulipo unaweza kubonyeza nyota 148 nyota 15 alama ya reli, kisha utafata maelekezo na hatimaye utaelekezwa namna ya kujiunga na namna ya kulipia. Namna ya pili, unaweza ukatembelea kituo chochote kilicho karibu na wewe cha huduma kwa wateja cha Tigo. Utapewa maelekezo na hatimaye namna ya kulipia. Namna ya tatu, kama ni bahati yako utapigiwa simu na watoa huduma wetu, watakuelezea huduma hii na utakapoipenda utaamua kujiunga, watakupa maelekezo ya kujiunga na hatimaye namna ya kulipia. Je, unawezaje kufanya madai? Kuna njia rahisi za kufanya madai. Ya kwanza, utatupigia simu 0659 071 001, ni bure kabisa. Utatueleza tatizo lako na sisi tutakuelekeza vielelezo vya kutuletea. Ndani ya siku 3 tutakupigia simu na tutakulipa hela yako. Namna ya pili, tembelea kituo cha huduma za wateja cha Tigo kilicho karibu na wewe, na pia utaelekeza tatizo lako, watakueleza vielelezo vya kuleta, na baada ya siku 3 tutakupigia simu na tutakulipa hela yako. Namna nyingine, unaweza ukapiga nyota 148 nyota 15 alama ya reli na ukafata maelekezo. Kumbuka kuna namba 4 muhimu. Ya kwanza ni namba ya mauzo ambayo ni 0659 071 000. Namba ya pili ni namba ya madai ambayo ni 0659 071 001 ambayo ni bure kabisa. Namba ya tatu ni nyota 148 nyota 15 alama ya reli kwa maelezo zaidi. Na namba ya 4 ni namba 100 ambayo ni huduma kwa wateja. Utapiga na utaomba kuongea na mhudumu wa bima. Asante sana.